Ebana, wambea wa mjini wanapenda udaku kweli kweli. Ili kwa kuthibitisha hili kupitia official page ya mwanadada wa taifa, hapa namzungumzia Sepenga Wema Sepetu, aliweza kuachia picha bwana akiwa na mpenzi wake, bebe wake mpya kabisa, anafahamika kama Whozu. Huyu ni ex wa Tunda. Yes, aliweza kuposti picha za mahaba mazito, pia akasindikiza na caption ambazo zilikuwa zinasema, sisi hapa tuhitaji kura za ndio wala support, tunataka kupendana tu. Kisha akaweka emoji za love love. Then aka chini akashuka akamalizia I miss you more, akamtag Whozu, I love you so much. Sasa comment ya kwanza kabisa akadondosha hapo mshikaji fulani hivi, huyu ni RDJ, ni DJ wa Diamond Platnumz, yani official DJ wa Diamond Platnumz, akaandika anakuchezea wewe mwaya. Whozu akasema hey, miss you lot baby, rudi mami mwenzako huku nasababisha kila siku, bado siku 10 tu inshallah. Yani jinsi gani Whozu amezama mazima kwa mwanadada kwa mwanadada nani? Kwa mwanadada Wema Sepetu, licha ya kuwa na vijembe vingi, licha ya kuwa na changamoto nyingi za maneno mengi, lakini wala hata hawazi. Yani ndo kwanza kama penzi ndo kila siku linazidi. Yani Whozu amepewa vitu hatari kiasi kwamba ni muda wote anamwaza tu Sepenga, muda wote Wema Sepetu, muda wote Wema Sepetu. Basi bana, hizo posti zimeanza kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata ukijaribu kuangalia jana juzi kupitia katika peji ya Whozu ameweza kushare picha pamoja na video za Wema Sepetu akiimba nyimbo zake, akiperform nyimbo zake. Tunafahamu Wema Sepetu siku kadhaa zilizopita alikuwa na ile show ya mziki mnene na EFM, lakini nani bwana huyu Whozu akaona sio mbaya akumsapoti bebe mama wake kwa sasa tunamzungumzia hapa Sepenga, kushow love kwa kumpost kupitia peji zake zote za Instagram huko kuchafua. Basi wambea ndo wamepata maneno kwelikweli kwamba tayari penzi limetaradadi. Watu wengi wanasubiri kuona Whozu pamoja na Wema Sepetu akitengana, lakini kama dalili hakuna kabisa za kutengana kwa hili penzi. Unajua kwa nini? Kwanza Whozu ame feeling love kinoma noma kwa Wema Sepetu, japo watu wengi swali inabaki, je, Whozu atakuwa na uwezo wa kumpa mimba Sepetu? Tunafahamu Sepetu kitu kikubwa ambacho anachokihitaji mpaka sasa ni mtoto basi. Na yesi Whozu akifanikiwa kumpa mtoto Wema Sepetu, kumpa mimba, I say atakuwa ni mwanaume wa kwanza kumpa mimba Wema Sepetu, na Sepetu itakuwa ni zawadi kubwa sana kwake, kwa sababu ni kitu ambacho anakisubiria kwa muda mrefu kweli kweli. Tumeona amehangaika huku na kule, amedeti na wanaume wengi, amedeti na Diamond Platnumz, amedeti na kina Idris Sultani, amedeti na vijana wengi, mastaa wengi ambao tayari amedeti nao, lakini tunaona bado hajashika ujauzito. Lakini imekuwa ni tatizo kubwa kweli kweli kwa Wema Sepetu, ni kilio chake kikubwa mpaka juzi kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha akiwa amebeba mtoto, then akaandika bana, natamani nikimbie na mtoto. Kwao tunaona furaha ya Wema apate mtoto. So Whozu yupo katika jitihada za kuhakikisha kwamba anampa ujauzito mwanadada huyo Wema Sepetu na kumpa naye heshima ya kuitwa mama. Yes, ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa kwelikweli kwa wapenzi hawa wawili ambalo penzi lao linaonekana kwa sasa limetaradadi na penzi ambalo limenoga kwelikweli. Yes, nini maoni yako penzi kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, licha ya maneno mengi, maneno mengi kwelikweli kwamba hili penzi halitodumu, lakini wao design fulani kama hawana habari, yani hawana habari kabisa, penzi lao lazidi kunoga, lazidi kutaradadi. Yes, na kusitu kwa wale ambaye bado hauja subscribe au ndo mara yako ya kwanza kujoin hapa The Third TV, basi haujachelewa. Subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha turn on notification ili uendelee kuwa mwanafamilia kwa kupata taarifa hizi mpya kila siku. Yes, tunadondosha countdown kali, list kali za vitu mbalimbali, mastaa wakali, mastaa wenye mijengo, mastaa wenye ndinga kali, mastaa yaani.
Top 10 zile zote, basi tutaingia kwenye research, tunafanya research na timu yangu ya The Third TV and then tutakudondoshea wewe karibu hapo na smartphone yako. Sasa ili usipitwe na hivi vitu vyote, hakikisha tu umesubscribe kwa kuturn on notification ili ujihakikishie kupata hizi habari mpya, habari hot all time. Yes, twende na story yetu. Sasa penzi kati ya Wema pamoja na Whozu kama design fulani, watu wanazidi kulionea wivu, yani wivu kweli kweli. Penzi limetaradadi, asikwambie mtu penzi bado bichi, penzi bado tamu. Watu povu linazidi kuwatoka kila siku, penzi linazidi yani ni noma na nusu, lakini juu ya yote tunaona bado wao penzi lao limeshika hatamu, yani penzi limezidi kunoga, penzi limezidi kunoga kinoma noma. Yes, nakukumbusha hii kapo bado ni mpya kweli kweli, bado haina mbambamba, yani haina mambo mengi, so ili watu wengi bado wanasubiri watakawaone, je itakuwaje, wataache na vipi, Whozu atafanikiwa kumpa mimba Wema Sepetu eh? Basi endelea kukaa hapo hapo, sisi bana tutahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa na kila kitu kinakaa kwenye system na kila kitu kinakuwa kwenye mstari. Chochote kitacho happen, kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakitoa huko kilipo huko kukusogezea wewe hapo mfuatiliaji wetu. Hii ndio channel yako moja ya udaku, channel yako namba moja kwa udaku. Basi hapa ndo mahala pake, haujapitwa. Hapa ndipo mahala pake, na sisi tutakudondoshia hizo mambo zote, taarifa zote, sisi tutakusogezea wewe karibu na smartphone yako kubwa. Uwe tu umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuendelea kupata hizi taarifa pindi tu pale zinapotoka for all time. Yes, kama nilivyokuelezea tangia mwanzo, penzi limezidi kunoga, penzi linazidi kutaradadi, basi ndivyo hivyo hivyo na sisi tunazidi kukupa wewe taarifa kemkemu za kiburudani, za kiudaku, zote si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakusogezea wewe karibu na smartphone yako. Kikubwa usiendelee kukaa mbali, endelea kukaa hapa hapa. Nadhani kama unavyoona mastori ni mengi, muda ni mchache, lakini tunakabiliana nazo hivyo hivyo, huku Whozu na Wema, kule Marioo na Mimi Mars, huku Reggie D. Kuna story moja kali na kujia hivi muda huu huu hapa napomaliza na wewe sasa hivi hapa kuna story mwingine ya moto, yani ya moto kwelikweli, nimekuandalia hapa, nataka nikudondoshee this time. Kwa hiyo endelea ku stay tuned hapo hapo. Kikubwa hakikisha tu umesubscribe na ume turn on notification. Kwa hiyo lazima taarifa tu utakuwa umeipata, lakini ukiwa hujasubscribe taarifa unakuwa haupati on time, lakini ukisubscribe tu basi taarifa lazima uipate. Yeah, tukutane tena baadaye kwa habari bora kabisa za kimichezo, I mean za kiburudani, za kiudaku. Mimi na wewe muda huu na sign out this time. Baadaye, bye bye. Love you.